Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu mtazamaji, tukiwa na kipindi chetu cha nasaha za mfungaji, kipindi ambacho kinalenga kukuzindua wewe mtazamaji wetu, hasa katika kipindi hiki cha mfungo maalum. Ni kipindi ambacho Muislamu anatakiwa aishi katika maisha maalum, sio yale maisha ambayo alikuwa anaishi wakati wote. Ni maisha maalum ili tuweze kutekeleza ibada zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika misingi iliyokuwa sahihi. Na tukifanya hivi ikiwa ni kwa sababu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatufundisha mengi. Kwa mfano katika upande wa swala, anahimiza watu waswali kama vile ambavyo, yani kama mtu kama unaswali faswali salata almuwaddi, swali swala ya mtu mwenye kuaga. Maana yake nini? Maana yake kama unaswali swali swala ambayo kwamba kama inakuwa hii ndio swala yangu ya mwisho, kwamba iwe ninapokelewa katika sura ipi? Maana yake niwe nimemaliza na mwisho uliokuwa mwema na ibada iliyokuwa nzuri. Kwa kipindi hiki kinaelezea katika upande wa saumu zetu, tunafunga, lakini wakati huo huo tunafunga fungaje? Hizi ibada ili ziwe sahihi tunaendaendaje? Basi kama tunafunga Ramadhani, tufunge kama vile saumu ya mtu ambaye anaaga, akiwa na mtazamo kwamba baada ya saumu hii inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia ni saumu yangu ikawa ni saumu ya mwisho. Kwa hiyo tunapeana nasaha katika kuangalia baadhi ya makosa mbalimbali ambayo tutakuwa tunaangalia, ambayo mara nyingi kuna baadhi ya watu huwa wanakosea hasa wanapofika kipindi hiki. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tutakuwa tunazindua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na safari yetu, tutaelezea katika kipengele kimoja ambacho katika sala zima ya mapokezi kuna watu wameweka utaratibu ambao si sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaupokea vipi mwezi wa Ramadhani? Lakini je, mifumo ambayo watu wanaenda nayo katika kupokea mwezi wa Ramadhani ndio mifumo hiyo hiyo ama wamekwenda tofauti na mifumo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye yastaqbilu Ramadhani bidua, alikuwa anapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa anasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuletee huu mwezi uliofika kwetu sisi, tuletee mwezi huu kwa amani lakini pia kwa imani. Maana yake nini? Kwamba mwezi wa Ramadhani uingie tukiwa ndani ya amani, lakini mwezi wa Ramadhani uingie tukiwa na imani iliyokuwa imekamilika. Lakini wasalamati wal islam, tuwe katika hali ya usalama lakini tuwe katika hali ya Uislamu, ili sije ikafikia hatua mtu ukajikuta Muislamu lakini kumbe umefanya nini? Umetoka. Usijikute mtu katika imani kamili lakini kumbe imani yako tayari imeshaingia dosari nyingi na mapungufu. Ukiangalia huu mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumzia Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Ukiangalia mfumo huu ndio mfumo ambao mimi na wewe tunataka tuishi katika mfumo huo, lakini leo hii unakuta baadhi ya watu wametengeneza kitu wanaita sijui vunja jungu, sijui wanaita nini. Mwezi unapokaribia mwezi wa Ramadhani, ya subhanallah, mambo mengi, mangoma mangoma, michezo ya ajabu ajabu, vitu ambavyo haujawahi kuviona. Wanapokea kitu cha ibada, lakini mifumo ambayo wanaenda nayo, wanaenda na njia na vitu vya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta ni vitu ambavyo havioani. Yaani unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu mwezi ambao dua zinakubalika, mwezi ambao kila mmoja anataraji awe amepata malipo yaliyokuwa mazuri ambayo yameahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu aje afutiwe dhambi zake, lakini tayari mtu anakuja na upokea mwezi huu wa Ramadhani, anakuja kuupokea kwa kupiga ngoma, anakuja kupokea kwa kulewa sana, anakuja kupokea kwa maasi ya aina mbalimbali, wakiita eti wanavunja jungu. Unavunja jungu ili iweje? Kwa tafsiri ipi? Yaani unapokea mwezi wa Ramadhani kwa maana kwamba unafunga yale maasi yako, kwamba unafanya mengi kwa pamoja, ndio unaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huo sio mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sio mwongozo kamili wa wewe ndugu yangu Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka katika mfumo wa maisha yako yote aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mfumo wa maisha yako kuanzia asubuhi unaamka mpaka jioni unakuja kulala, Mwenyezi Mungu anakutaka kwamba ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa kwa lengo moja tu, lengo la kutekeleza ibada. Lengo la kutekeleza ibada halikufanyi wewe kwenda kuipokea ibada kwa kufanya maasi, bali lengo la kutekeleza ibada maana yake mfumo wa maisha yako ndani ya masaa 24. Ndani ya masaa 24 kuna msimu unakuja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Msimu huu yeye Mtume aliupokea pokeaje? Kuna jambo la kheri limekuja, angalia, je, jambo la kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analiendea vipi, alikuwa anatekeleza vipi? Haya ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta hizi ibada, lakini ndiyo malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzipokea hizi ibada kwa kutumia utaratibu maalum. Mimi na wewe tunatakiwa lazima tupite kwenye utaratibu ambao tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ametufundisha, kwani sisi sote hatukuwa katika mfumo wa maisha yetu isipokuwa ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna la ziada leo hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane kwenye nasaha nyingine. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ramadhan